Shughuli hiyo wamewasihi wakazi wa pande zote mbili kutunza vikingi vinavyowekwa kwenye mpaka huo. Aidha, zoezi hilo linalenga kuimarisha usalama wa mpaka huo na kuondoa mvutano baina ya jamii hizo.
We have come today to launch the reaffirmation of the Kenya and Uganda international boundary in this part of Lomokori. We will be reaffirming a stretch of about 50 kilometers at Lomokori area, and we are doing jointly with Uganda. And the purpose of establishing this boundary is to ensure that there is good movement of goods and also it enhances trade.
Ningependa pia kushukuru serikali kuu kwa sababu ya jambo nzuri ya kukuja kutatua mizozo na mambo ya mipaka. Mipaka yetu kwa muda mrefu imekuwa katika tashwishi mkubwa, lakini naona timu ya serikali, watu kutoka Uganda ambao wanasimamia mambo ya lands na pia timu yetu kutoka Kenya, wote wamekuja kukaa hapa Lokiriama na kuhakikisha kwamba kwa siku 15 mambo ya mipaka ama mambo ya boundaries yatatatuliwa once and for all.
We have also agreed the three openings, the points of entry. This is the first one, which will start operating in near future, so that we can also promote the trade between Uganda and Kenya. We want to establish legal trade with those border points. And I think by 15 days, the team which is from Kenya boundaries will be through that.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tuna